Dada, ushanielewa bwana. Mimi manake kuna siku nyingine vile vile tushakwenda sehemu tumepiga marada huko noma, tumerudi nyumbani. Rudi nyumbani kanifuata mtu mwingine, Chanjadi vipi, twende, ananiamsha twende. Na mimi hapo sina hela na nina losto, nimevuta kete mbili, lakini ninajua hii kesho nikiamka hii hatari.
Na rosto.
Kabidi yule bwana anichukue mimi, bwana twende Chanjadi bwana, kuna moja mbili tatu. Haya twende, naondoka. Kufika huko hapo nipeleka yeye sehemu yenyewe ishakuwa cheche sema sasa.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi ile kufikiria kesho utapona vipi, na muda ule tena usiku ishanipiga baridi, ishampata rosto, vile vikete viwili visharuka, naona kazi hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Haya, inabidi tumkamate mtu. Katika kumkamata mtu kamera zinatuona, inabidi tunaondoka sasa.
Mm. Mm.
Inabidi tunaondoka,
Mm.
wametokea wale mabwana wazee, simameni, tunakimbia, hatutaki kusimama.
Mm.
Ikabidi anipige risasi ya hapo, umeona ya mkono, bwa, imenasa sasa.
Mm.
Nasikia uchungu hatari, shauri risasi imeingia ndani ya mfupa, inauma ile mbaya, lakini na mkono huu wa kulia, si unaona kama nakuwa na enki hivi, imeniingia haswa.
Mm. Mkono kushoto kulia? Mm. Mm.
Ikabidi kuna sehemu moja, kuna daraja tumeingia, kuingia humo tutokee kule juu kule.
Mm.
Mimi nimeshindwa, nishaanza
Kulevya.
kunilevya. Ikabidi mimi sasa pale nikatai kuondoka, nimwambie yule bwana Maxi, bwana wewe nenda nachukua bongo ule aje kunipa msaada. Yule bwana hajanipa msaada mimi, unaona kaondoka tu yeye.
Mm. Mm.
Ikabidi mimi nikaja nikachukuliwa na South Africa sasa.
Mm.
Nimekuja wakanipa msaada. Bwana nitaji tukupeleke wapi sasa wewe? Nikamwambia mimi nipelekeni hospitali. Kachukuliwa na hospitali, kufika hospitali, Mungu afanyaje? Mpigwa risasi, mkono ushavunjika hapo na kifupa kimetoka, maana nina waya kabisa nimewekwa mkononi huko.
Mm. Mm.
Unaona? Ikabidi sasa pale nichukuliwe nipelekwe polisi. Wakaangalie rekodi.
Rekodi yako.
Kwenda kuangalia rekodi pale hakuna mtu aloshtaki, alikuja kushtaki.
Taki.
Unanielewa?
Mm.
Ikabidi mimi nirudishwe kule yani hospitali, lakini katika kurudishwa hospitali kule wenyewe sasa kunitibia kama vile wanaona huyu jambazi huyu nini, sio hiyo umepigwa risasi, wanachukulia magana wananiacha tu, afu kunaniuma ile mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Mpaka katokea mama mmoja wa Kihindi.
Mm.
Sasa mbona huyu mtu huyu tokea asubuhi na kutoka shift hapa nimemwacha hadi narudi tena shift yangu ya jioni au hivyo. Huyu mtu bado utamjua mpata first aid yenyewe vipi? Kabidi ndio nikafungwa fungwa mabendeji, nikatoa kitanda, nikatoa drip ya maji, nikachomwa na sindano, nitulie kwanza. Sasa ishakuwa usiku tena. Madokta wakubwa wanakuja asubuhi.
Mm. Mm.
Unaona bwana, tusubiri asubuhi ndio wamekuja madokta, wameniangalia, wakaniambia bwana sikiliza, wewe hapa tuone ndugu yako wala nani wala nani.
Aha. Mm.
Tia saini hapo mwenyewe, twende tuwakupiga operation hapa bwana, tumeona hapa kama mfupa umevunjika, inabidi tutoe mfupa tuweke waya. Waya mpaka utakufa nao, unasemaje? Ambia ishara tunikeni. Maana bila hivyo itakuwa vipi sasa? Nao ndo madokta.
Mm.
Basi wakanichukua theater huko wakanizimisha. Wameniambia kabisa unataka kuona, nikamwambia a kuona sitaki. Haya, wakanizimisha, wakatuwatoa sijui vifupa vyao wanavyojua wenyewe, wakaniweka waya, nikatolewa nikaenda odini. Sasa odini kule kila nikichomwa sindano inauma, siponi kutokana na nini? Na rosto.
Rosto.
Nikawa nalia sasa, piga kelele, afu time za kulala watu ule kimya, si unajua. Ikabidi akaja dada mmoja wa kizungu, hawa ndugu zetu watu weusi wanadharau tu.
Huyo vipi huyo, si tutamchoma overdose bure tu uwe hapo. Huyo mtu uchoma sasa hivi wenyewe bado unalia tu, haifai vipi? Sabidi aje dada ya kizungu akaniambia, wewe inakuwaje? Kama unatumia nini? Ikabidi nimwambie sasa.
Mm.
Bwana, mimi natumia unga.
Mm.
Tumia unga.
Mm.
Na mlevi vile vile. Akaniambia, ah, ndio maana shauri umepigwa sasa hivi shindano, lakini bado unasikia maumivu tu.
Mm. Mm.
Au hivi. Sasa kwa ajili gani usingesema tokea kitambo kwamba unavuta madawa wewe na mlevi? Pengine kama hivyo unaweza ukafa. Akaniambia haya, tulia katika kitanda hapo. Nyamaza. Nipe dakika 3 narudi hapo. Kabidi dada akaondoka karudi. Karudi na dawa fulani fulani anazijua mwenyewe sasa.
Mm.
Akaanza kuipiga ile drip ile.
Jipo.
Mpaka drip ikabadilika rangi ile. Naiona kabisa maji yamekuwa mekundu. Akanambia haya, lala sasa na sitaki tena kelele. Nikamwambia haya, tulia na tulia. Nikamwambia tulia hapo. Nikamwambia natulia. Na kweli sasa naona vitu sasa vinapanda. Nasikia kama nimevuta unga, kumbe sio unga nini, shida gani ulizonipiga. Nimemwambia habari zile, si unajua? Nikawa natinga ile mbaya. Yaani mpaka asubuhi watu wanakuja kuangaliwa mimi.
Unakoroma.
Na koroma tu. Nakuja kuamka sijui saa 4 hiyo, na hiyo saa 4 yenyewe bado najisikia.
Mm.
Nasikia tu ganzi zilizopiga.
Mhm.
Huku nje watu sasa wanaanza kugombana na yule jamaa nilokwenda naye huyu bwana Maxi.
Mm.
Ah, wewe hali uko wapi? Na sisi kule tulisikia watu, tulisikia mlio wa risasi.
Mm.
Wewe ndio ulikopo naye na wewe ndio ulikimbia. Wewe unaonekana hali kafa, wewe umekimbia.
Umekimbia.
Umekimbia, utatueleza vizuri umekuwaje? Unaelewa tena?
Mhm.
Utatueleza vizuri.
Vizuri.
Bonge la ugomvi nje. Siku 3, si siku 5 4. Balaa tupu. Huku nako mke wangu naye analalamika. Huyu ndo kaja kumchukua. Alikuwa kashalala hapa.
Mm.
Anamwambia nani? Wauni. Huyu ndo anajua, ndo yalokuja kumchukua huyu.
Na ndio ndoka naye.
Ndo aondoka naye huyu. Tena alikuwa kalala.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ugomvi mkubwa kwa sasa. Basi mara mimi ninatoka sasa. Toka hospitali kule nimekaa kama wiki.
Mm.
Natoka sasa.
Mm.
Toka nakuja Brown. Najua unga una mawazo mabaya sana.
Mm.
Unaona kule hospitali si nilikaa siku wiki kule na nilipigwa zile shindano nini. Sisikia roho wala nini.
Mm.
Lakini nilipokuja pale Brown tu alosto tayari.
Mm.
Hiyo Brown ndio kunauzwa unga.
Mm.
Brown Street hapo watu wanauza unga wengi tu wanauza unga. Basi kufika pale tume tayari alosto imeshika. Nabidi niwaelezee pale ndugu zangu nini wale watu wanaonuziaga unga.
Mm.
Kapewa pinchi kama 7 pale. Wanachukua hizo. Ona Simba tuko nasikia mangine.
Mm.
Nikamwambia hamna mangine wala nini, yule mtoto nuksi tu. Shindo nataka kuambia watu waje kuniona kilichotokea.
Kilichotokea. Mm.
Unaona bwana. Haya. Mimi nimevuta vuta pale. Lakini ninaogo hapo.
Mm.
Nikaondoka. Nikaenda zangu nyumbani kulala. Nilienda kulala sasa kule. Mimi naogo. Nimekaa sasa nikasema da, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Sielewi sasa.
Mm.
Na nishavunjika mkono. Nimekaa kuna kucha sasa mimi kushakucha kama saa 2 hivi sasa natoka nakwenda sehemu moja kule Brown Street.
Mm. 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 Mm.
Nimesimama hivi, kuna mtu mmoja anaitwa Hasani akaniambia, Njadi, mimi nimpigiwa simu na kaka yako.
Mm. Mm.
Anakutaka.
Mm.
Ambia kakaangu anataka nipe simu. Yule akampigia akamwambia bwana Chanjadi niko naye hapa. Kabidi anipe simu. Wewe mbona mimi hapa nimekuja nchi sasa hivi na kama siku tatu. Kila rafiki zako naambia wanadai umeuawa, wengine wanadai umefanya nini nini.
Na hiyo ilikuwa chuzi wako ni nani sasa? Chuzi wako ni rafiki ambaye mlikuwa mkifanya sana matukio.
Mimi rafiki yangu bwana sana sana nilikuwa na mtu mmoja wa kuitwa Samidansi, wengine wakina Ticha, kina Chungwa, wengi nilikuwa nao.
Mm. Mm.
Wengine washakufa.
Mm.
Unaona bwana kina Kapala. Sana sana kuna mtu mmoja anaitwa Kapala.
Mm.
Nilikuwa nafanya naye sana matukio. Naona?
Mm. Sasa baada ya kumwambia mimi nimekuja tu hapa juzi tu.
Mimi nimekuja juzi hapa. Naambiwa bwana umeuliwa. Sasa nikuambia hawa wenzio wanipeleka hospitali huko tuje kuangalia maiti.
Mm.
Wanakataa. Mimi sasa nikasema hata mimi siondoki mpaka nikuone.
Mm.
Nikaambiaje hawa watoto nawaona wote hawa nuksi.
Nuksi. Mm.
Ndio walivyo wanavyoishi na mimi hao.
Mm.
Unaona bwana. Akasema ah, wewe ndio unavyoishi nao hivyo? Nikamwambia ndio unavyoishi nao.
Mm.
Kabili bwana, tumekaa, kanua chakula tumekula, akazama akanigia dola 200.
Mm. Mm.
Bwana bwana, chukua hii, utajua ufanye nini. Sema mimi kesho kutwa mimi naondoka.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia sawa, lakini mimi kesho kutwa naondoka, na leo hii naenda Johannesburg,
Naondoka. Mm. Begi.
mji mwingine huo.
Mm.
Nikamwambia sawa, hiyo sina kupeleka. Nikamwambia hiyo mimi inanipeleka vizuri tu, shida la 200 nyingi ujue.
Mm.
Nikamwambia haya, kabidi mimi sasa ni change mwenyewe, nikawa nakula kidogo kidogo, nakula kidogo kidogo, nakula tu nakula, nachukua unga wangu najivutia nini, tafanya nini sasa? Maana mke wangu mwenyewe mteja, wewe mwenyewe mteja, au wewe bwana, napemesa tu, nachukua cha tano najifungia na timba tu mwendo wa mtolijo, nitafanya nini?
Mm. Mm. Kazi kupemesa tu hapo. Mm. Mwendo wa mtorijo tu.
Nakula vitu vyangu, umeona bwana, mpaka mambo yamekwisha.
Mm. Ehe.
Baada ya kuisha sasa nikasema hata uniambie kitu hivi hivi, ngoja mimi kwanza niingie mtaani sasa, ni zangu fronti.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio siku hiyo tunakuja sasa,
Mm.
duka kama hilo hapo sasa, tunataka tuvamie, tuna silaha lakini katika kuvamia pale, tukaona kama kuna machale machale fulani hivi imetucheza, tukaondoka.
Mm. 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 Mm.
Tulivyoondoka ndio sisi sasa pale tunauzwa.
Mm. Mm.
Unaona bwana, umeona gari ile ilokuja ile, wale watu sio watu wazuri, hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, bila wapigwe wazee wazee gari.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa unajua makamera South Africa, ikawa sasa kila sehemu ikawa wanatuchukua sana makamera.
Mm. Kila sehemu.
Sisi tukaenda sehemu moja mara bastadi kule, tukapaki gari, tunashauriana, eh bwana, nyewe vipi pale, mbona tumeleta woga, sio na mpango wote hivi na hivi hivi na hivi, mambo gani pale?
Mm.
Sisi tuingia kazi kazi tu, au vipi bwana?
Mnapeana motisha yani.
Tunapeana motisha, sio mambo unga tena, mna uteja wala nini, hamna uoga hapo.
Mm. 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 Mm.
Ah, twendeni twendeni. Kumbe wale mabwana washajipanga. Kwa hiyo sisi tuwasha gari kule, tunakuja, kumbe wanatutizama sasa, kila kamera inadaka, wanatuchora tu.
Wanachora.
Kweli sisi hapo tumeshuka kushuka, tumezama ndani, we tunazama tu, zilipigwa risasi hapa kama mvua.
Mm.
Mimi tena nimelala hapo hapo, nikaona ya kupigwa risasi mimi tena ingine nitakufa, inabidi mimi nilale kimya. Mtu mwingine naye vile vile akalala, mtu mwingine wawili wakatoka wakapigwa risasi, Marehemu Ticha
Mhm.
na mtoto mwingine anaitwa Abdalla.
Mwaka gani ulikuwa?
Ilikuwa hiyo 2000 na ngapi? 2000 kama na 16 hivi.
Mm.
Basi ikabidi tupelekwe jela, tupelekwa jela mahakamani tena, akawasisha hata kuongea na sisi.
Mm.
Kila tukipanda linawekwa.